Ijue nguvu ya ukimya kwenye maisha. Kwenye maisha unapaswa kutambua nguvu iliyopo kwenye ukimya. Mwingine anaweza kuuliza ukimya maana yake ni nini? Je, kutokuongea? Hapana, hiyo sio tafsiri sahihi, ila ukimya ni sio kila sehemu unapaswa kuongea. Isipokuwa ukimya ni ile hali ya kuchagua uongee nini, uongee wapi na kwa wakati gani. Ukiwa mwongeaji sana, watu watashindwa kukupa muda wao kukusikiliza, kwa sababu wengine huwa hawatupendi mtu mwongeaji sana. Hivyo hujawahi sikia watu wakisema, ah, tatizo jamani mwongeaji sana. Je, unadhani sentensi hiyo ni sifa nzuri? Hapana, sio sifa nzuri, bali unapaswa kujifunza kuwa unachagua uongee nini na kwa wakati gani. Ukijifanya mwongeaji wa kila kitu, watu watakuweka lile kundi la mtu mjuaji, kwa Kiingereza huitwa machino. Machino ni aina ya watu ambao hujifanya wao kila kitu wanakijua. Tahadhari sana kuitwa mjuaji machino, si sifa nzuri, kwa sababu wapo baadhi ya watu watakuwa hawakuamini kwa ile hali ulionayo. Wengi watajua wewe ni muongo muongo. Unachotakiwa kukufanya ni kuwa mkimya, kwa sababu ukiwa mkimya kuna faida hizi. Watu watakuamini sana. Ukiwa si mtu wa kuzungumza sana, watu watakuwa wanakuamini sana, kwa sababu mtu ambaye anachagua ni wapi aongee na aongee nini, mtu huyo ana nafasi kubwa ya kuaminika katika jamii kuliko watu ambao wanaongea sana. Hivyo ili jamii yako iweze kukuamini, basi unatakiwa uchague kuwa mkimya, kwa sababu jamii huamini watu ambao ni wakimya. Utakuwa ni mtu mwenye mawazo mazuri ukiwa mkimya. Tafsiri yake ni kwamba wewe utakuwa ni mtu mzuri ambaye unasikiliza pia. Kwa nukta hiyo ni ukweli ulio wazi, muda mwingi kabla ya kuongea utakuwa ulipata wakati mzuri wa kusikiliza kwanza. Hivyo utakuwa na mawazo mazuri ambayo utakuwa umeyapata kutoka kwa watu wengine waliokuwa wanaongea. Hivyo utajua ni kitu gani unachotakiwa kuzungumza na kwa wakati gani, na pia ni kitu gani ambacho hutakiwi kuzungumza. Kila wakati jifunze kukaa kimya, kwa sababu kimya ni chumba kizuri sana cha kukupa mawazo mazuri sana, kwa sababu muda mwingi utakuwa na wakati mzuri wa kutafakari juu ya nini kinachotakiwa kusemwa na kufanyika pia. Ukimya huongeza umakini kwenye jambo, focus. Unapokuwa mkimya basi huongeza umakini kwenye mambo yako. Ukiwa mkimya utakuwa huyumbishwi na mambo yanayoendelea katika ulimwengu huu, bali wewe utakuwa ni mtu ambaye unasimamia kwenye kutimiza maono yako zaidi. Hivyo kila wakati jifunze kuwa mkimya ili uweze kuongeza umakini wako zaidi. Badilisha fikra, badilisha maisha, umakini unahitajika.